Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Finally tumeweza kupata bahati ya kukutana na mwenyekiti wa bodi ya BASATA.
Ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa.
Komrazi, komrazi.
Mwenyekiti ni mwingine.
Na sawa sawa, kwa sababu umekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia una trend kupitia BASATA kuliko wengine wote kutokana na utendaji wako pia wa kazi. Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. By the way, leo hii hapa nataka nimwambie tu kwamba yeye amekuja katika iftari ya Harmonize, amejiandaje labda na kuweza kusikiza nyimbo mpya ya Harmonize, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao pia wapo katika tasnia ya muziki.
Moja, nimejiandaa vizuri sana kwa sababu nikwambie tu kwamba hizo nyimbo ambazo tutakuwa ni mpya za Harmonize zimefuata taratibu zote kwamba walizileta kwa ajili ya uhakiki, na nipende kuchukua fursa hii ya kuweza kumpongeza sana Harmonize kwa hili tukio ambalo wamelifanya la kutukutanisha sisi sote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sijui katika kumbukumbu zangu sijui kama kuna msanii ambaye amefanya hivi kipindi cha Ramadhani katika kumbukumbu zangu.
Ndio.
Huenda wapo, lakini nasema tu Harmonize amefanya kitu kikubwa sana ambacho kinatuunganisha sisi watu kutoka kwenye sekta ya sanaa, lakini wanajamii, watu wa habari, na ndio maana mko hapa na ndio maana tuko hapa.
Ndio. Ndio.
Nipende tu kusema kwamba namshukuru sana Harmonize kwa hicho alichokifanya. Kwa hiyo nimejiandaa na mimi kusikiliza nyimbo hizo live ambazo ni nampongeza sana.
Ndio. Sawa, lakini pia tunapenda kuwapongeza na nyinyi kwa sababu tumeweza kuona lile wimbi la kufungia nyimbo kama vile limepungua. Kama jinsi ambavyo tumeona nyimbo mpya ya Diamond imetoka, nao pia ilikuwa ni nzuri. Au wewe unaongeleaje nyimbo mpya ya Diamond?
Limepungua au halitakuwepo kwa sababu kimsingi wengi wanafuata taratibu.
Ndio.
Na nikwambie tu katika lebo ya Wasafi ni watu ambao wanafuata taratibu, wala sio siri.
Ndio.
Na tulipokuwa katika bunge la bajeti la mwaka huu au bajeti ya 19-20, na ni kitu ambacho Mheshimiwa Waziri alikuwa anakizungumzia sana, mwenye dhamana.
Ndio.
Sio mimi tu ambaye natoka Baraza la Sanaa la Taifa, lakini waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa Dr.
Kweli kweli. Ndio. Ndio.
Harrison Mwakyembe, ni kitu ambacho alikuwa anakizungumza mara kwa mara, na kwa sababu tu hata ilikuwa katika maswali ambayo waheshimiwa walikuwa wanauliza kwamba hali ikoje, nikamwambia kwamba mfano mzuri ni nani hii, Wasafi wanaleta kazi zao, lakini tulikuwepo na Rayvanny yupo, lakini ndio timu hiyo hiyo.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa kimsingi nasema kwamba hilo wimbi limepungua sana, na tunaomba vijana waweze kupungua zaidi, kwa sababu tuelewe tuende tuendako.
Kweli. Ndio.
Sisi ni Watanzania na tutabaki kuwa Watanzania. Na ni utaratibu ambao uko duniani kote, na ndio maana kunakuwa na mamlaka ambayo mko chini ya mamlaka inayotoa masuala ya leseni za utangazaji.
Kweli. Kweli.
Kuna muda wa kazi fulani kwa hadhira fulani, lakini kuna hadhira ambayo kimsingi kama ni za kwa watu wote ni kwa watu wote, lakini kama ni kwa watoto ni kwa watoto, lakini kama ni kwa watu wazima ndiko tunapotaka kwamba professionally au kiweledi ndivyo ilivyo katika sekta ya sanaa na sekta zingine.
Ndio. Ndio. Sasa bila kukupotezea muda wako niweze kuachia muda wa kwenda kula iftari kidogo. Napenda umalizie kwa kuniambia kwamba kutokana na jinsi ambavyo tunamuona Harmonize anafanya collab nyingi za kiinternational na wasanii wakubwa kutoka Afrika na wengine labda huenda nje ya Afrika. Wewe unamuona wapi Harmonize?
Mimi Harmonize namuona ni msanii anayekuwa.
Ndio.
Ni msanii anayekuwa kimataifa.
Ndio.
Na ndio maana asingekuwa anakuwa basi hata hawa wanaofanya nao kazi kwa kushirikiana collab wenyewe mnasema kwamba wasingekubali kufanya naye kazi.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Lakini ni msanii anayekuwa, na katika hili nampa big up sana, na aendelee kufanya kazi hivyo na kuwa na networking.
Ndio ndio.
Na hata hii leo hii kuja hapa ni kufanya networking kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Ndio kweli. Ndio ndio.
Kwa kimsingi niweze kumpongeza Harmonize, na nasema tu aweze kuendelea kutoa kazi nzuri na kufanya kolabo katika ulimwengu wa sasa hivi.
Ndio.
Tunataka watu kama hao.
Nakushukuru sana, asante kwa muda wako.